Mungu bado anazungumza na watu wake. Ondoa nini? Lakini anasema usipojifunza kufanyeje?
Kusamehe. Jamani, hii dhambi imekuwa takatifu. Takatifu kabisa. Mtu na mke wake wamenuniana, yaani alinifanyia hivi sitamsamehe. Usimsamehe, utaenda jehanamu. Yaani mume wangu sijui nilimfanyiaga nini, amenifanyia hivi hivi, sitamsamehe, utaenda jehanamu. Jehanamu ni maalum kwa wale wanaomfuata shetani na sheria zake. Roho ya kutokusamehe ni ya shetani mwenyewe. Sasa mimi Yesu alivyokuwa ananifundisha kwa habari ya hiyo, akazungumzia sana kwa ajili ya hizi dhambi ambazo watu wengi wakati mwingine hatuzitubii, hatutubii kabisa kuhusu kwamba labda ulikasirika, na Biblia inasema ya kwamba muwe na kiasi, jua lisichwe mkawa mmetunza uchungu. Kuna watu wengine kwenye maisha yao wametengeneza magonjwa wenyewe kwa ajili ya uchungu. Kuna watu wengine wametengeneza mfumo wa maisha fulani kwenye maisha yako umeutengeneza mwenyewe kwa sababu hujui kusamehe. Biblia inasema usitunze uchungu wako hata usije ukafanyeje ukawanajisi wengine, kwa sababu mtu mwenye uchungu hagusiki. Yesu hapendi. Yesu alinifundisha kwa habari ya hii dhambi ndogo kabisa ambayo wakati mwingine haizungumziwi. Haleluya. Na ndio maana Biblia inakataza hata kutoa sadaka kama kuna mtu umegombana naye na ukagundua kwamba hujamsamehe, hujatengeneza naye, unakatazwa hata kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yake kwanza ni lazima utubu uovu wa kila aina, sio kutubu tu, ujipambanue, sio kujipambanua tu, utubu na kuacha. Utubu na kufanyaje? Maana yake kama una tabia ya kutokusamehe, ukitubu, pambana na hiyo hali hiyo ya kutokusamehe. Hakikisha unaweza kusamehe. Inawezekana. Inawezekana. Mwambie Mungu, nataka moyo wa nyama, huu moyo wa mawe uondoe ndani yangu, ili niweze kuomba maombi yenye majibu. Hili anga lisinizuie. Mtu wa namna ile nikaona maombi yake yanakwenda kama moto. Mtu wa namna ile nikaona maombi yake yanakwenda kama upanga. Mtu wa namna ile nikaona maombi yake yanapita kama radi. Hakuna anayeweza kuzuia. Nikaona mizimu ya kwao inapisha na mtu yule maombi yanapenya, kwa sababu mtu wa namna ile ni Mungu mwenyewe. Naona sieleweki. Ni nani? Mtu ambaye amekaa na sheria hizo ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Hazuiliwi kwenye lile anga. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona ukishatubu, mtu wa Mungu, umetubu na una uhakika. Jambo la kwanza umetubu, sio kutubu tu, nikasema ujipambanue. Baada ya kujipambanua, utubu na kuacha, yaani uungame dhambi na uamini kutaka kuacha. Na ndio maana sio rahisi kukurupuka tu kukimbilia maombi. Ni afadhali hata usiombe. Tengeneza kwanza mwenyewe ndipo uombe. Hakuna kitakachokuzuia. Naona watu mko kimya sana jamani. Muwe na amani, Yesu anatupenda. Haleluya. Huu ni ujumbe tu kwa ajili ya watu wake. Hataki tuhangaike. Anataka tupate chochote tunachokitaka kwa sababu ni haki yetu tukiwa hapa duniani. Haleluya. Naomba nihame. Au kuna maswali? Kama kuna maswali karibu. Mtu ambaye hajaelewa hilo anga, tuulize, tuelewe, tuhame. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi niseme nilichoelewa halafu niseme swali langu. Kwamba anga namba 1 ni anga ambalo maombi ya muamini, ni kazi ya anga namba 1 ni kuzuia maombi yasiende juu kwa Mungu.
Ndio.
Na ukasema kwamba roho za wafu ambao ni damu yangu, mfano baba yangu, bibi yangu, mama yangu aliyekufa nje ya Kristo, wakati naomba zinaweza zikainuka na kuzuia kwamba huyo hastahili kupewa hiki.
Zuia. Ndiyo, kwa sababu huyu ni damu yetu na sisi hatukuwa hivyo.
Okay. Swali langu linakuja, Biblia inasema kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, kale amepita.
Ndiyo.
Kwa maana kwamba ninapookoka mimi nimenunuliwa na damu ya Yesu, maana yake sina ushirika na damu za kina bibi, wale babu zangu, wale mama zangu. Nimeokoka, nimekuwa kiumbe, sasa mimi ni wa Yesu. Sasa wanainukaje kunizuia na mimi ni mali ya mtu mwingine?
Okay. Sikiliza nikujibu mama mchungaji. Iko hivi, Yesu Kristo ni Mwokozi, anaokoa roho ambayo haina nyama. Bibi na nani hahusiki, hiyo ni kitu cha Mungu, na ndio maana nikifa inayokwenda mbinguni ni nini? Inayokwenda kuzimu ni nini? Ni roho pia. Umenielewa? Lakini Yesu Kristo anaitwa mkombozi. Anakomboa nini? Anakomboa nafsi. Nafsi ni kiunganishi ambacho kimekaa katikati ya mwili, nitumie neno daraja, katikati ya mwili na roho. Vitu vya rohoni vikitaka vitafsiriwe katika roho, ni lazima hii nafsi iwe imekombolewa, ambayo inahusika na damu, na damu yako. Yesu Kristo ni mponyaji, si ndio? Anaponya nini? Mwili. Roho za familia, nina nafsi kama aliyokuwa nayo bibi yangu. Haleluya! Si nimeokoka, lakini kuna kanuni ambazo natakiwa nizifate ili na nafsi yangu iwe imekombolewa na kukamilika. Kuna kanuni ambazo natakiwa nizifate mwili wangu uponywe. Paulo anasema ya kwamba mkiwa ndani ya Kristo, anazungumza ya kwamba miili yenu iliyo katika hali ya kufa, mkivalishwa mwili, mkivalishwa roho wa Kristo, huyo roho aliyemfufua Yesu Kristo ataifufua na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Haimaanishi ya kwamba tutafufuliwa hii miili, anamaanisha ya kwamba anaweza Yesu Kristo akikaa ndani yako, anaufanya huu mwili wako kuwa hai kwa ajili ya matendo ya Kristo. Na ndio maana ni kwa nini, kwa mfano hivi mtu umeokoka, si ndio? Tamaa inatoka wapi sasa? Na wakati umeokoka umeunganishwa na Mungu kabisa. Kwa nini usikie tamaa ya mwili, hamu ya mambo ya dhambi? Kwa nini? Shetani akija kwako haji kushambulia roho, anakuja kushambulia mwili na nafsi, kuhakikisha kwamba anahakikisha kuizuia ile roho isiende mbinguni, iende kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama nimekujibu mama mchungaji. Kama hujaelewa uliza. Kama hujaelewa endelea mama. Kuna watu wengi wanatamani kuelewa hilo swali.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi pia nimejifunza katika ile ambalo nilikuwa nazungumza kama mwalimu, wakati tunasema kwa habari ya mizimu ya familia kuzuia, nikakumbushwa andiko ambalo tumekuwa tukilitumia Maombolezo 5:7, tunasema baba zetu wamefanya dhambi hawako, lakini sisi tumechukua maovu yao. Kwa kumbe nikaona umuhimu wa toba. Yaani utaona ili anga ili uweze kupenya, umuhimu wa toba ni ya muhimu sana. Utubie uovu wako, uovu wa wazazi wako, kujitenganisha na ile roho, ili mambo yale kuona sasa baba hawako, sisi tumechukua maovu yao. Kwa hiyo ni kwa sababu ile mizimu ya familia inazuia. Kwa hiyo nikaona ni muhimu, toba ni ya muhimu sana katika hili. Ili maombi yetu yaweze kupita, lazima toba ni ya muhimu sana. Amen. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka niunge mkono ambacho nilikuwa nasema wakati anafundisha, nikachukua nikaandika kwenye kieneo changu kwamba kumbe hii mizimu ya familia Mwakifwa ambayo haitaki nifanikiwe, ama zangu ama zao.
Amina baba, amina.
Amen.
Na ndio maana ukitaka kujua kwamba wale ni sehemu ya maisha yetu kabisa, jamani, uokoke uokokavyo. Ukienda kuchukua mifupa ya babu yako wa nne au wa tano ambaye wewe umetokana naye, ukipimwa na nili zinafanana, si ndio? Watu hata wakijaribu kutafuta ukoo wa fulani, si wanafanyaga hivyo? Sasa kwa nini wewe si umeokoka? Kwa nini hujabadilishwa na nanili hizo usifanane na babu yako? Kwa hiyo Yesu alichookoa ni roho peke yake.
Haleluya. Mwili huwa hauokoki, mwili unaponywa. Nafsi inakombolewa kutoka kwenye vifungo ambavyo, sikiliza nikwambie, babu zangu labda kule nyuma, huko nyuma walikuwa wakiabudu labda sanamu kwa mfano. Biblia inasema hivi, Ibrahimu wakati anapokea agano na Mungu, anafanya agano na Mungu, akaijenga hema, alikuwa pamoja na Isaka na Yakobo. Kwa nini? Alikuwa naye kivipi sasa? Jamani, nauliza swali. Mungu awabariki sana. Nauliza swali. Alikuwa naye kivipi? Walikuwepo. Kwa hiyo maana yake mama mchungaji, bibi wakati alikuwa anapiga manyanga kule, ulikuwa unafanya wewe. Haleluya. Kwa hiyo okoka waokokavyo, wale jamaa wapo tu pale, inategemea ufahamu na kutenda haki. Ukiwa umetenda haki, atasimama Mungu mwenyewe. Mungu atasema mimi ni mwenye haki. Kwa hiyo maombi yako yatapenya, kwa sababu kwanza ukiwa na Yesu utaomba katika roho, sio katika mwili. Haleluya. Karibu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naungana na wenzangu kuongezea hapo hapo kwamba neno msamaha naona kama ni pana na ni gumu, kwa sababu wakati mwingine mtu anaumizwa, anaachia. Kuachia, neno la Mungu linasema kwamba yeye anasamehe na kusahau. Nasi pia tunapaswa kuomba kusamehe na kusahau. Lakini na wakati mwingine bado unasamehe, yani sema katika hali ya kawaida unajikuta tu vikwazo vinakuja, unarudi tena kule kule. Kuna wakati mimi nilichukua hatua nikiwa kwenye huduma moja ambayo wanajali sana kuomba toba, rehema na utakaso wa damu ya Yesu. Mimi nikachukua wiki nzima kujifungia mahali kuhakikisha, nikasema kwamba hapa nataka nijioshe kabisa, yaani ni toba, rehema na utakaso wa damu, kiungo kimoja kimoja, na kuombea watoto wangu na mume wangu, kiungo kimoja kimoja, nafsi, roho, moyo, yaani kila kiungo, na vile nisivyojua naambia Mungu utasamehe mwenyewe. Hata nikipokea simu baada ya hapo najua pengine katika mazungumzo kuna mahali nimekosea, narudi tena kwenye toba. Lakini cha kushangaa ni kwamba baada ya yale maombi ni kwamba kama nilivyokuwa naomba nyumbani niliona kama ndio hali imekuwa mbaya kule ile ya mwanzo kuliko ile ya mwanzo. Nami pia nikaona tu kama yani vile nilivyokuwa ni kama sijaomba. Sasa nikawa nasema pengine sikuomba sahihi, ama kwamba hayo maombi nikishasema amen ni kwamba kesho yake yamefutika kabisa, kwa sababu Yesu anasema kwamba anasamehe na kusahau. Je, tuendelee kuyaomba, kuyatubu yale ambayo tayari tulishayatubia, au ni kwa sababu gani pale unapoomba rehema sasa shetani ndio anainuka zaidi, na maana kwamba sikupata kibali cha maombi, cha msamaha?
Amen. Amen. Kwa mfano umesema kwamba ulipotubu ndo hali ikawa mbaya kivipi? Hii kesi nimekutana nayo sana, inawezekana hata mimi nilipambana nayo. Ni hivi, mama amesema, mimi nimekuelewa sana. Haina maana ya kwamba ile dhambi hukusamehewa. Yale uliyoyatubia yalikutwa pale pale, si ndio? Inawezekana na wewe moyoni mwako kama mama mchungaji, mimi aliniuzi nilipokuwa natubu nikasema nimemsamehe kabisa, nimemsamehe na wala sitamchukia. Halafu kesho natoka kwenye maombi ananiuzi kuliko alivyoniuzi juzi, si ndio? Sasa akiniuzi vile, unajua shetani anakaa kwenye kaudhaifu. Si umetubu, umesamehe kweli, si unatakiwa uendelee kumsamehe. Sasa shetani anachokifanya ananyanyua kubwa zaidi, kwa sababu kumbuka wewe anajua kabisa shetani ni wapi huwezi. Sasa ili ushinde hiyo dhambi iko hivi, mtu anayekuuzi Sana, si ndio? Anakuumiza mpaka unafunga na kuomba, nataka Mungu anisamee mimi huyu mtu. Siku akikuuzi, sema kuuzi kabisa kuliko alivyokuuzi ile mpaka akakupeleka na kufunga. Sasa ili kujua umeishinda, utakiwi kukasirika kama ulivyokuwa unakasirika mwanzo. Ndio kanuni hiyo, ndio kanuni kwamba huyu mtu alikuwaga si, yani shetani ukitoka kwenye maombi hana shida na wewe, kumbe huyu si anakasirikaga akifanyiwa hivi, anaingia ndani ya mtu. Inawezekana asiingie kwa yule yule ambaye alikuwa anakukera, akaingia kwa mwingine. Shetani mwenyewe. Sikiliza mama, shetani anatumia watu, hatumii miti. Kwa hiyo anaingia kwa, na sio kwamba yule aliyetumiwa hawezi kwenda mbinguni, anaweza akatumiwa kwa muda ule, lile jitu likagundua kwamba hii nimemkosea mama fulani, akaenda akatubu, akaenda mbinguni. Wewe uliyeumizwa ukaenda jehanamu. Kwa hiyo mtu akikufanyia hivi, ili kujua wewe hapa umepona. Mtu akikuumiza sana, amekuumiza sana. Mwanzoni ulikuwa ukikasirika hata kumtazama huwezi. Hiyo siku unaweza kumtazama na ukacheka. Haleluya. Hiyo ndo kanuni ya kusamehe. Alafu mimi nikagundua kuna wakati nilikuwa mtu fulani ananiumiza, yani kwanza nikawa nikapiga mawe nikimtazama nasikia vibaya. Lakini nikaja nikagundua siri. Mimi mtu ukinikasirisha kabisa, umenikasirisha, kesho yako ukija, jamani rafiki yangu, yani nitajilazimisha kucheka na wewe, nitacheka na wewe, yani nitajitahidi kufurahi, yani hivi vya hapa ninavyoendelea kucheka na wewe huku unatoka. Unajua mtu kutokumsamehe ni kumweka hapa. Akitokea tu nasikia kama anakupiga, unasikia moyo pa. Kufa bure. Sasa ili ujue kusamehe mama yangu ni hivyo tu. Asikudanganye mtu kwamba eti utajitahidi eti pale pale hamna. Kusamehe ni hatua. Ni hatua. Fanya hatua. Alafu ukijizoeza hivyo, hakuna hiyo dhambi haikutesi tena. Haleluya. Alafu shetani tena akigundua hicho, lazima aache. Atafuta tena kingine. Haleluya. Mungu awabariki. Karibu mwingine. Karibu.
Bwana asifiwe. Adui shetani ina maana anaweza akatumia hata mzazi wangu kumtumia,
Kama hajaokoka.
anamtumia.
Kwanza naomba nielezee hapa vizuri. Ukisikia mizimu, sisi ni Waafrika, si ndio? Wangapi wameshasikia hilo neno? Mizimu inatokana na nini baba mtumishi wa Mungu? Hebu nisaidie.
Mizimu inatokana na kule nilikozaliwa kwenye ukoo, kwa mababu, kwa mabibi na hata wale waliokufa.
Ni kina nani hao wanaofanya? Kwa hiyo ndo iko hivyo. Ni kwamba sikia, mtu akifa hana Yesu, anaenda kuzimu. Sasa shetani ili akupate wewe, anatumia zile zile roho za waliokufa. Kumbuka huyo aliyeko kule ni kama wewe, alikuwa na damu kama yako, na yamkini una tabia kama za yule aliyekufa. Kwa mfano, inawezekana yule aliyekufa alikuwa na hasira sana. Sasa shetani anachokifanya, ananyanyua ile tabia aliyokuwa nayo huyu, yamkini tunafanana nao. Hujawahi kusikia kwamba huyu mtoto jamani ana tabia kama za babu yake kabisa. Babu yake alikuwa hapendi hiki, leo ana na mtoto huyu iko hivyo. Umenielewa baba? Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba shetani anajaribu kutumia yale mapepo yake, anatumia ile roho ya babu yako ambayo iko kule kuzimu, anakuja kukushambulia wewe.
Kwa hiyo ili niendelee kujua zaidi,
Kuhusu kwamba umesema kwamba hata baba yako anaweza akakutumia, anaweza akakuzuru. Sijaelewa kukuzuru, kutumia
anaweza kutumika yani na shetani kunishambulia mimi.
kama amekufa.
Hata mama kama yuko hai, awe mke, awe mjomba, awe shangazi, kama hamjui Mungu anaweza akamtumia kunishambulia.
Yaani baba anaweza akatumiwa vizuri hata mkeo. Usiishie tu kwa mzazi, mzazi mbali, mke wako anaweza akatumiwa na shetani kukuzuia wewe.
Na sasa ili kujikwamua katika hilo, kumsamehe nimeshamsamehe. Adui yangu naweza kumchukulia zawadi nikampa.
Inawezekana. Yaani tafuta namna ya kuhakikisha kwamba ule uchungu wa ndani uondoke kwako. Yaani mtu kama ni si unamtazama kama adui, lazima uwe na uchungu naye. Hakikisha kwamba huna uchungu naye kabisa. Hapo ndo umesamehe na kusahau. Kwa sababu kumbuka, tumeambiwa tusamehe kama Mungu anavyotusamehe sisi. Sasa kama Mungu angetusamehe akabaki na uchungu, maana yake asingetutendea mema na wala asingetukaribisha tena tukaketi naye. Kwa hiyo mtu ili kujua umemsamehe, hakikisha huku hayupo. Yaani awe ni kama mtu ambaye hajawahi kukufanyia lolote. Na hata kama ukikumbuka, usikumbuke kwa maumivu, ukumbuke kwa furaha. Iwe kama historia ambayo ilikwisha kupita na haina madhara kwako.
Kwa maana hiyo adui yangu ninapofika mahala, hata kama nikimuona amepungukiwa kitu fulani, nikamchukulia kitu nikampa.
Unatakiwa ufanye vile. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Je, kama kwa mfano mtu ulikosana naye alafu akafariki, haukupata nafasi ya kumwomba msamaha, inakuwaje?
Kumuomba msamaha, wewe ndio ulimkosea au yeye
Vyovyote iwe yeye au mimi.
akafa kabisa hujamsamehe? Hey, hapo unamhitaji Roho Mtakatifu umsamehe hata kama kafa. Unajua kuna watu wengine ukishamkasirikia mtu unatamani afe. Sasa akifa ndio unasikia amani, unatakiwa utubu tena kwa machozi. Sio kazi yako wewe kuua. Yaani amekufa kabisa hujamsamehe, alafu alivyokufa ukasikia moyo umefanya kwa sababu hata nisumbua tena. Tubu hiyo dhambi, ni dhambi kubwa, utahukumiwa. Hiyo roho, hiyo nafsi ya mtu aliyekufa kila siku atakudai umsamehe.
Kama Yesu ameondoka bila kuomba msamaha, inakuwaje?
Ya, sio lazima mpaka asikie. Muombe Mungu. Muombe Mungu. Kwa sababu ni hivi. Kuna dhambi zingine naweza nikamkosea yule mama pale. Natakiwa tu nimuombe Mungu msamaha. Na kuna dhambi zingine nimuombe Mungu msamaha na nimfuate yeye. Sasa inategemea hiyo dhambi, kama ilitakiwa umfuate, mwambie Mungu akusamehe, nimechelewa hiyo nafasi ya kumfuata na hayupo. Asije kule shetani akatumiwa na adui vizuri sana kutandika kila siku. Haleluya. Karibuni. Hilo bado tuko kwenye anga la kwanza. Ni vizuri watu mkielewa, ni nzuri zaidi. Karibuni kama kuna swali. Kwa sababu kwa vyovyote usipojua kanuni ya hili anga, unaweza ukawa unaomba sasa yasipopita kwenye anga la kwanza, la pili ndio usiseme kabisa. Karibu mtu mwingine. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kanuni kwamba mtu nikikosana naye kwamba lazima nimfate nimwombe msamaha. Je, siwezi mimi nikamsamehe alafu au kanikosea au mimi nimemkosea, mimi nikamsamehe alafu nikatubu kwa Mungu nikamaliza na nikaendelea kuwa na amani naye? Lazima.
Iko hivi, kuna dhambi zingine mtu mpaka umuombe msamaha. Sijui tunaelewana watu wa Mungu, ili na yeye umsaidie kufunguka. Lakini kuna dhambi zingine naweza wewe nikakukosea dhambi ambayo nimekukosea wewe, nimemkosea na Mungu. Unajua kuna dhambi zingine zinanihusu mimi tu na mtu. Naelewa mtumishi wa Mungu. Kuna dhambi zingine nimekutendea wewe, lakini ni mimi na wewe, hata Mungu hahusiki. Si ndio? Sasa ni lazima nitengeneze na wewe. Siwezi kumwendea Mungu tu, Mungu nisamee, Mungu nisamee, wakati yaani wewe unakuja kumuomba Mungu peke yake wakati mimi umeniulia mtoto wangu. Hebu tuulizane hapo hilo swali. Yaani mimi umeniumiza kiasi kwamba yani moyo umegundua kabisa umeniumiza, si ndio? Alafu naishia kutubu peke yako. Mimi unaniacha njia gani? Kuna dhambi zingine ni lazima mtu muombe msamaha. Akikataa wewe umenawa. Lakini ukinyamaza, maana yake yule mtu na yeye unaweza ukaendelea kumweka kwenye njia panda. Nenda kanawe kwa ajili yako, sio kwa ajili yake. Haleluya. Karibu yule kule alinya, ukitoka utazungumza.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi swali langu haliko mbali sana na wenzangu waliouliza, ila ni kwamba kuna sehemu tu nataka kujua hapa, mtu ambaye labda amekuumiza Kwa mfano, ni mtu ni mchawi, amekulia labda mwanao au amekuloga, amekurudisha nyuma. Sasa Biblia inasema kwamba usimwache mchawi aishi. Wewe unaomba ule mchawi afanye nini? Afe. Je, akifa kwa hiyo tena itakiwa nitubu kwa ajili yako sababu amekufa katika dhambi?
Ngoja nikujibu mtumishi wa Mungu. Unajua lile neno ni sahihi kabisa. Kwa nini leo watu wanaturoga na tunaomba wafe na hawafi? Kwa sababu hatujawasamehe. Unatakiwa msamehe kwanza, alafu ndo upeleke sasa mashambulizi ya kumtandika. Ni lazima afe. Kufa kabisa, sio kiroho, kimwili. Lakini sasa kanisa la leo tumeshika maneno usimwache mwanamke mchawi aishi, lakini huku unatamani ningechukua panga nikafyeke. Hakuna kitu kama hicho. Ndio maana hayafi na yanaturoga tu vizuri. Kwa mfano ile kitabu ya Luka ile inasema kwamba wanaokataa kuongozwa na Bwana waleteni wachinjwe mbele yangu, si ndio? Si wachawi hao. Mbona hayafi sasa? Na tunayachinja kweli kwa maandiko. Alafu ukilichinja leo usiku linakuja na kukandamiza vizuri. Hujafuata kanuni. Fuata kanuni uone mkono wa Mungu ulivyo mkubwa. Na ndio maana Elia, ngoja nikupe mfano wa Elia. Elia alikuwa na upako wa kushusha moto. Alikuwa akisema mimi ikiwa ni mtumishi wa Bwana, moto na ushuke uwalambe wewe na 50 wako. Sikia sasa alipoingia kwenye roho ya kujihesabia haki na kutokusamehe, Yezebeli tu akatuma mjakazi akamwambia, mwambie Elia kesho nakitaka kichwa chake. Si akakasirika, moto aliushusha tena. Akaishia kukimbia, akamkimbia Yezebeli. Ameua majeshi majeshi. Siweza nikwambie, unapoingia kwenye kitu kutokusamehe, maana yake umejihesabia haki. Umenielewa? Maana yake umetoa hukumu. Sasa wewe mtu umeshahukumu mwenyewe, Mungu aje kufanya nini? Haleluya. Mungu awabariki. Nafikiri hilo nimelijibu baba. Karibu dada.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Mwenyewe nimeshukuru Mungu kwa swali hili hili. Na mimi swali langu linajikita hapa hapa kwenye msamaha. Nikianzia hapo, wakati unatoa maelekezo ya kutoa ufafanuzi juu ya maswali kadhaa ambayo pia yameulizwa, ukasema kwamba kuna dhambi ambayo mtu ukitenda lazima umfuate mtu moja kwa moja kumwomba msamaha, lakini kuna zile ambazo unaweza kumwomba Mungu msamaha kakaa sawa. Sasa kitu ambacho mimi nitamani kwamba pia utuongezee katika maarifa hapo hapo, mfano kidogo, hata kama si mingi, lakini mifano kadhaa, kwamba kwa mfano dhambi hii na hii na hii ukimkosea mtu lazima umfuate ukamwombe msamaha, na dhambi ikiwa ya namna kama hii lazima umuombe Mungu msamaha, itakuwa imekaa vizuri. Ungetusaidia pia kwa mifano kidogo, nadhani ingetupa upana.
Okay. Mfano nimekuja hapa, si ndio? Alafu nikaondoka. Hiyo ni dhambi ambayo nimemkosea mama mchungaji, lazima nitamwachia maswali, kwa nini kanipiga, si ndio? Na yeye akabaki na maswali, na yeye akanikasirikia mimi. Mimi ndio inawezekana nilikuwa nimekasirika. Sasa ili nitubu, mama mchungaji anisamehe na Mungu anisamehe. Nimfuate mama mchungaji, mama mchungaji nisamehe kwa sababu nilikupiga, nimekukosea. Mfano huo. Au unataka na mwingine mama?
Ikiwa viwili itakuwa vizuri zaidi. Ukiwepo na mwingine itakuwa vizuri zaidi.
Muda hautoshi. Mfano kitu kama hicho, kwa sababu Biblia tukienda kwenye amri 10 za Mungu ambazo Musa alipewa, kuna amri zinazohusu mtu na mtu, na hizo amri utamkosea mtu, lakini utamkosea na nani? Na kuna zingine ambazo zinamlenga Mungu peke yake, hahusiki mwanadamu. Kwa mfano dhambi ya uzinzi si ni ya mtu na mtu, lakini na Mungu umefanyeje? Ya kuua si ni dhambi ya mtu na mtu, lakini na Mungu umefanyeje? Haya, kuna ile ya kushika Sabato, si ndio? Mwanadamu inamhusu. Inamhusu nani? Kushika amri zake Mungu. Inamhusu mtu? Haimhusu.
Sijui usiabudu sanamu, si haimuhusu mtu, inamuhusu nani? Mfano kitu kama hicho, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo naomba tukitoka hapa tukasome ile Kutoka 20. Kutoka 20 tukishaisoma afu tufanye upembuzi pale. Kesho nikija tutaanzia pale kwamba jamani, mlisoma ndio. Haya, wangapi wamegundua dhambi ambazo zinatuhusu mtu na mtu na Mungu pia? Bwana Yesu asifiwe. Alafu pale ndio utagundua kwamba kuna dhambi kumbe nyingi tu ambazo Mungu aliziweka ni kwa ajili yetu sisi, ni kwa ajili ya kutunza uhusiano na kutengeneza amani kwa ajili yetu, lakini kwa ajili ya Mungu. Amina.
Nilikuwa na bii yake hapo hapo. Samahani, ni fupi tu. Nilikuwa na ulizungumzia pia kwa habari ya sadaka kwamba pia Mungu ni neno la Mungu kwamba mtu kabla hujaja kutoa sadaka ukikumbuka kwamba kuna mtu una neno naye, rudi kwanza kapatane naye, kisha urudi uje utoe sadaka. Sasa swali langu, kwa umenikumbusha mahali fulani, kuna binti mmoja mahali fulani, kanisa moja, yeye niseme kwamba yeye nadhani aligundua kwamba wakati tunaingia kwenye ile ibada kana kwamba hana amani na mimi. Kwa tulipotoka ibadani akaniita akasema, "Samahani, tutoke nje. Naomba unisamehe kama kuna mahali nitakuwa nimekosea." Alifanya mazingira ya kutengeneza amani, afa akarudi ibadani na mengine akaendelea. Sasa ulipokuwa unafundisha hapa, mimi binafsi nikakumbuka ile swala kwamba yamkini alikuwa anatenda kile ambacho Kristo alikuwa amekisema. Sasa swali langu linakuja hapa kwamba kwa mazingira kama hayo, kabla hujatoa sadaka ukagundua kwamba kweli, ukakumbuka kwamba yamkini kuna mtu sijatengeneza naye, lakini kwa wakati huo hayupo. Je, ukiomba rehema kwa Mungu inafutwa au inakuwaje hapo?
Mungu huwa anaangalia kusudio la moyo. Kwa mfano, labda nikakumbuka wakati wa ibada mtu yuko Mwanza na uhakika wa kumpata sina. Mungu sana angalia kusudio la moyo. Amina. Kuna mwingine mkono kule, kulikuwa na mkono kule karibu. Mchungaji, tutaishia anga la kwanza, tutaishia anga la kwanza. Tutaishia anga la kwanza. Basi tuendelee, tunahitaji watu waelewe, lakini haya maanga mengine yalikuwa ni ya muhimu zaidi sana, kwa sababu hilo anga ninalolizungumza hili wanakaa, nimezungumza wanakaa wachawi, sijui miungu ya kwenu na kadhalika, sheria zake ndio hizo hapo. Lakini kuna anga la pili na la tatu na la nne.
Maswali tutauliza kwa pamoja baadaye, tujifunze kwanza.
Inawezekana? Okay. Basi nakumbuka baada ya pale kutoka kwenye anga la kwanza, Yesu Kristo akanichukua mpaka kwenye anga la pili. Na hilo anga niligundua kwamba kulikuwa na rangi nyekundu kama damu. Na baada ya pale kulikuwa na rangi nyekundu. Baada ya pale nikaona ile rangi ilikuwa ni rangi nzito, lakini inazunguka kwa kasi sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona kwenye lile anga la pili, nikaona yanakuja maombi ambayo yamebahatika kupita kwenye hili anga la kwanza. Nikaona pale kwanza kuna kasi kubwa, maombi ambayo hayana nguvu na upako hayawezi kupita pale, no, hayawezi kabisa, yanasambazwa kwa sababu linazunguka, yakifika pale yanatawanywa. Na pale kuna maombi kibao ya watu yameishia pale, yamesambazwa tu, yapo hivi mamilioni ya maombi yamebaki pale. Kumbuka kwenye anga la kwanza yasipopita yanadondoka, yanakurudia. Kwenye anga la pili yanabaki pale, yametawanywa, yamesambaratishwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja niende haraka haraka. Yesu Kristo nikamuuliza maana yake nini, akaniambia, je, hukusoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20.
Efeso 3:20 Biblia inasema, basi atukuzwe yeye Awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Nimesema mtu huyu ambaye amekamilika huku kwenye anga la kwanza, amesamehe, ni mwenye haki na nini na nini. Maana yake Yesu Kristo amekuja ndani yake. Yaani pale inategemea kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Ndani yako una upako gani wa kuweza kulipasua lile anga afu maombi yako yapite? Maana yake maneno matupu pale hayapiti. Na ili mtu maombi yake yapite inategemea katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 11. Naomba tusome mpaka wa 18. Ngoja niende haraka kidogo.
Efeso 6:10 mpaka 11, Biblia inasema
No, 11. Kuanzia mstari wa 11, 6, 11,
Efeso 6:11 mpaka 18 anasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
18.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Ishia kwanza hapo. Kumbe maombi ya mtu inategemea katika ulimwengu. Nataka kwanza tuelewe haya maanga yanasimamiwa na viumbe ambavyo vinaishi katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana nikazungumza mizimu. Mizimu mfano nikatumia neno roho za wafu au roho za familia yako. Ni watu waliokufa, waliorudi hawako katika mwili. Endelea mama mchungaji.
13, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu,
Zipi hizo?
na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. 14, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani
Ehe, mtu mwenye haki, kama ulikwisha kusamehewa dhambi, si wewe ni mtu mwenye haki? Tuendelee.
na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani.
Amani unatakiwa nayo, unatakiwa uwe nayo wakati wa maombi. Usimwendee Mungu na uchungu. Tuendelee.
Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani,
Imani ni muhimu, umwendee Mungu yani kama anakupa sasa hivi, hata kama huoni.
ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule muovu.
Ndiyo, unaweza kuzima chochote. Kumbe shetani naye ana mishale yenye moto, na ndio maana inatuchoma sana. Tuendelee.
Tena ipokeeni chapeo ya uokovu
Uwe umeokoka ukweli, sio kuigiza. Sasa nashangaa siku hizi mtu anaigiza eti anapokea miujiza tu. Nilienda anatoka pale, anatoka anaenda kwenye uzinzi, katoka kupokea miujiza ya Mungu. Mungu gani huyo jamani? Tuendelee.
na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Neno la Mungu liwe kwa wingi kwenye moyo wako. Endelea, endelea.
18, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho,
Katika roho, nimesisitiza tena katika, na ndio maana mimi jamani, toka hii sehemu nimeanza nasisitiza sana, watu wa Mungu tujazwe na Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu tuwe na Roho wa Mungu. Malizia mama.
mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Amina.
Amina.
Ili hili anga la pili linategemea haya mambo matano: imani, haki, wokovu kamili, kweli. Bwana Yesu asifiwe. Karibu watu wa Mungu, niendelee, tutauliza baadaye.
Amina.
Kwa hiyo hili mtu uwe mshindi kwenye hili anga la pili inategemea nguvu ya imani, na nguvu ya imani na nguvu ya upako, nguvu itendayo kazi ndani yetu inategemea haya mambo matano. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwenye anga la kwanza nimezungumza ujipambanue, ufanye hivi. Tunakwenda anga la tatu.
Nikimaliza hapa ndo nitaruhusu maswali. Anga la tatu, Bwana Yesu akanichukua akanipeleka kwenye anga. Hilo anga nilikuta ni mwamba ambao una moto mkali. Ni mwamba. Lakini huo mwamba sio mwamba tu, una moto mkali. Maombi ya mtu yakija pale, yakigonga tu pa, yanayayuka yote shu. Haleluya. Mtu kapambana huku chini, la kwanza kaweza, ana upako, ana haki. Hili anga linategemea maombi yenye sadaka. Hebu sema sadaka. Sema sadaka. Maombi yenye nini? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Haleluya. Hili anga maombi yako yatoboe nini? Na sadaka nataka niliweke sawa hapa. Mtu mwingine akanifuata akaniambia, mimi Esther sina kabisa hela. Si ndio? Ngoja niwashuhudie ushuhuda wangu kidogo. Ngoja niwashuhudie ushuhuda wangu kidogo. Nakumbuka niliokoka mwezi wa 9. Lakini mwezi wa 10 wakaja watumishi kanisani kwetu. Wakafundisha nguvu ya sadaka. Hata nakumbuka mimi kipindi kile nilikuwa nafanya biashara vyangu vidogo vidogo. Lakini alipofundisha mtumishi, mimi moyoni nikadhamiria kwamba nitoe, nilikuwa na shilingi 5,000. Nikasema hii ni kubwa sana kwangu, hii natoa. Ndivyo nilivyojiambia mimi. Sio wewe, lakini mimi kwa kipindi kile. Nikadhamiria hivyo, nikachukua bahasha. Kwenye semina mara nyingi wanatangazaga bahasha. Hapo unaambiwa sema na neno lako, mwambie Mungu unachotaka. Mimi nikachukua ile bahasha, nikaiweka 5,000 yangu. Tena alitoa na maelekezo, nikaiweka kwenye mto, nikalala. Usiku alfajiri kwenye saa 10 nikasikia sauti kama tetemeko kwenye chumba. Nikashtuka, nikasikia mtoe Isaka wako. Isaka wangu, Isaka wangu ni nani? Nikamwambia Mungu, mbona nina 5,000 hapa, ndo hela nilionao, sina nyingine. Ikarudia tena, mtoe Isaka wako. Nikapiga hesabu, Isaka ni nani? Mbona mimi ndo hela tu nilionao? Yaani akili yangu imeishia pale. Nikasikia toa simu. Nilikuwa na simu ndo nimeinunua Motorola, ilikuwa na wiki hii ndo zimetoka toka zile Motorola fulani hivi. Sio zile za zamani za mkonga, na zile zilitoka Motorola fulani hivi. Ilikuwa ya silver. Nakumbuka mpya imetoka na wiki hii. Tena na mimi ndo naona yani sasa nikapiga hesabu nikasema nitatoa wapi hela ya kununua hii simu tena? Mimi nitatoa wapi jamani? Yani niliumia sana sana. Nilipata maumivu makali. Sijui hata nikusimulie vipi kwa mazingira yangu kwa wakati ule. Lakini nikasema Mungu, si nilikuwa nimekuandalia hii hapa hela jamani. Mpaka kanisani toka ini wakatoa sadaka ya simu. Nikapiga, lakini kwa sababu nilikuwa nampenda Yesu, nikasema na kuheshimu, nikachomoa ka 5,000 nikakaweka pembeni, nikaitumbukiza. Asubuhi saa 11 nikatoa laini zangu nikaiweka. Jamani, kutwa nzima nikikumbuka machozi yanatoka. Ilikuwa ni jioni kutoa. Sikumwambia mtu yoyote. Naona hata ningemwambia dada yangu angeniona mimi kichaa. Basi nilipofika muda wa kutoa, yani mimi anafundisha mtumishi, moyo wangu unauma kweli. Nilipofika muda wa kutoa nikanyanyuka. Nikaenda, nilivyoitoa nilihisi nimetoa roho. Nililia sana sana kwa sababu sioni tena mlango mwingine wa kunipa simu. Na ile simu ilikuwa inanisaidia biashara nilivyokuwa navifanya, manake kila kitu nimepoteza. Nililia sana. Wakawa wanajua labda nalia kwa kujazwa Roho Mtakatifu. Hakuna. Nilikuwa nalia kwa maumivu kweli kabisa. Mimi nawaambieni. Basi nikarudi nyumbani. Nikarudi nyumbani. Nimefika siku ya kwanza nina maumivu, Siku ya tatu nilijazwa Roho Mtakatifu kwenye ndoto. Nilishtuka saa 6 na dakika, saa 6 kamili na nena kwa lugha. Nilikuja kunyamaza saa 9:30. Nimejazwa Roho Mtakatifu. Ndipo Mungu aliposema na mimi juu ya utumishi wangu. Alizungumza na mimi mwanzo nitakavyokuwa, ndo akanipa yule baba wa kiroho, nikaletewa picha, akanieleza vitu vingi, akaniambia atanibadilisha jina. Mimi nilikuwa naitwa Rebeka. Mmenielewa watu wa Mungu? Akanipa kile kitabu cha Isaya. Niliona kwenye anga mbingu zimefunguka, likashuka neno la dhahabu, Isaya 62 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kwa ajili yako sitatulia, kwa ajili yako sitanyamaza. Kuna ahadi nyingi pale, ngoja nikusomee. Inasema hivi mstari wa kwanza, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Maneno yale yalikuwa yakisema, yanasema, wewe nimekufanya kuwa Yerusalemu yangu, ndani yako nitakaa, nitafanya makao, hakuna atakaye kutikisa. Nasikia yale maneno, nanena kwa lugha. Mstari wa pili, na mataifa wataona haki yako, na wafalme wote watauijia utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya. Haleluya. Kipindi kile Yesu bado hata hajaanza kunitokea, ndio nimeokoka. Baada ya pale Yesu alisema na mimi mambo mengi, mme nitakayempata. Akaniambia nitakupa mme ambaye atatuliza kiu ya moyo wako. Mimi baba yangu alifariki nikiwa mdogo, kwa hiyo alikuwa nampenda sana. Kwa hiyo baada ya kufa baba yangu sikupata furaha tena kwenye maisha yangu. Kwa hiyo akaniambia nitakupa mme ambaye atakuwa ni kama baba yako. Nikaletewa sura ya mtumishi ambaye mpaka sasa ni baba yangu. Akaniambia nitamleta huyu atakulea kama mwanae. Mungu akaniambia mtoto wako wa kwanza atakuwa mtumishi wako. Aliniambia vitu vingi vingi sana, vitu vingi. Akaniambia mpaka dalili. Akaniambia ukiona majira kama haya karibia nakuja kukuchukua. Hakusema kwa habari ya ufufuo, aliniambia dalili fulani nikiziona siku zangu zimeisha. Yeah. Lakini chanzo chake ni sadaka ya moyo. Toa sadaka ya moyo. Haleluya. Unajua kuna mabinti wengine wanaweza kusema mimi sina kazi, sina pesa. Huna pesa, una moyo. Mimi nitumie hiyo lugha. Huna pesa, una nani? Una moyo. Moyo huna? Unao. Mungu anataka moyo wako. Haleluya. Kwa hiyo akaniahidi vitu vingi vingi. Namshukuru Mungu. Mtoto wangu alipokuwa na miaka 3 akatunga wimbo, akaanza kumwimbia babu yake mchungaji, baba yangu. Akaanza kumwimbia, anataja ile huduma yake, akamwimbia ile, wakaichukua darasani kwenye chekechea, wakawafundisha watoto wote. Alipofikisha miaka 5 alikuwa anaumwa, tulikuwa tumelazwa Benjamin Mkapa, alikuwa na shida ya koo na pua. Usiku saa 7 hakulala, akaanza kuniambia mama, ngoja nimtukuze Mungu. Akaanza kuimba wimbo, anamwambia Mungu, wewe umwema, umwema, ulinitunza tumboni mwa mama. Akaeleza mpaka nilivyompata. Mimi mtoto wangu nilimpata kwa shida. Akaeleza, nikamrekodi. Nikamwahidi ukipona nitakupeleka studio. Alivyokuja nyumbani akakaa wiki ya kwanza, ya pili, akaniambia mama, nimepona. Nikampeleka studio, akaimba. Mpaka sasa hivi ni muimbaji, ana miaka 8. Namshukuru Mungu ambaye aliniahidi toka zamani. Natembea kwenye ramani, sipiti ovyo. Kitu chochote kwenye maisha yangu nikiona hakiendani na kile alichoniahidi na kiacha. Watu wengi tunatembea ovyo, hatuna ramani. Yaani chochote hata kama kije kinanifurahisha kiasi gani, nikikiona kiko nje ya ramani sipiti, naacha, naachana nacho kabisa. Haleluya. Hiyo ndo nguvu ya sadaka. Pale Kwenye anga la tatu inategemea sadaka inayounganishwa na sadaka ya damu ya nani? Halafu pamoja na nini? Na neno. Kitabu cha Yeremia. Yeremia 23:29. Lakini hili neno halifanyi kazi nje ya sadaka, maana sadaka ndio inayokuunganisha na damu ya Yesu, ili ifanye kazi damu ya Yesu. Sijui hapa juzi nilisema kwamba damu ya Yesu watu wengi tunaitumia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na kupiga shetani, kwa damu ya Yesu. Wewe damu ya Yesu iunganishe na moyo wako. Yesu Kristo damu ilipotoka ulikuwa ni moyo wa Mungu ule. Ile damu ni moyo wa mtu, ni moyo, ni nafsi ya Yesu Kristo. Sasa ili damu ili ifanye kazi, sadaka. Yaani unganisha moyo wako na moyo wa nani? Halafu hili neno linafanya kazi kiurahisi. Naomba usome.
Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande?
Ndiyo. Yaani lile neno ukilitumia pamoja na damu ya Yesu na sadaka na moyo wako, nisiseme sadaka, na moyo wako, pale linapasua pwa, maombi yanapenya. Yakipita pale yanaenda kwenye anga la nne. Tutaendelea kesho kwenye anga la nne. Karibuni maswali, muda umeisha. Muda umeisha, nakaribisha maswali. Na hayo maswali yawe machache ikiwezekana. Naomba nitumie nusu saa, si ni kubwa baba, kwa maswali.
Sawa.
Okay, dakika 20, karibuni.
Amina. Mimi niulize kwa niaba yangu na kwa wenzangu wote, tufafanushie kidogo.
Kuhusu
Okay, kwamba umesema katika ili kupenya mwamba ulioko kwenye anga la tatu lazima pawe na sadaka, si ndio? Ukasema kwamba nisiseme sadaka, niseme moyo.
maana yake sadaka ambayo inagusa moyo.
Amina. Nitaka hapo tufafanushie sasa, umeshasema. Kwa mtu anasema sasa sina fedha, naweza kutoa nini? Kwamba ni kitu chochote ambacho kinagusa moyo, kile kinachoniuma, si ndio? Si ndio mtumishi wa Bwana?
Ndiyo mama, ndiyo mama.
Kwa si lazima iwe tu hela. Amina. Nimeishia hapo.
Amen.
Amina.
Iko hivi, sadaka yenye moyo wewe huwezi kuitoa kabisa, huwezi kuitoa. Unatakiwa utulie na Mungu. Mimi huwa nawafundisha watu. Kwa mfano, sadaka yenye moyo huwezi kuitoa. Unaweza ukafikiri sadaka yenye moyo ni gari au nyumba au chochote ambacho ni cha thamani, utoe nyumba yako yote. Kumbe sio cha thamani. Cha thamani inawezekana ni kanga yako tu hiyo. Ndiyo, kwa sababu Mungu alikujua wewe kuliko unavyojijua. Siku moja nilikuwa namwombea mama mmoja, nikamfundisha hili somo. Nilikuwa namwombea dada mmoja ambaye anaishi Songea. Sasa nimemfundisha hili somo, kwanza nikamwombea, akafunguka lile tatizo alilokuwa nalo. Baada ya hapo nikawa namfundisha, nikagundua kwamba hilo tatizo anaombewa huwa linarudi. Nikamfundisha hili somo kwamba wewe dada umefungwa nafsi yako na roho za nini? Za familia. Hebu tafuta sadaka ya moyo, muulize Mungu. Umeelewa? Yule dada akamuuliza Mungu, walikuwa wote na mume wake. Akasikia sauti anaambiwa toa nyumba. Ndiyo. Mume wake akasema, mke wangu, Mungu akasema tutoe nyumba, anajua mpe hii nyumba huyu mama. Niliumia sana mimi alivyoniambia. Unajua kuna watu wengine unaangalia mazingira yake, nyumba ile ndio ilikuwa tegemeo kabisa, huo ndio ukweli.